Na swala nyingine vile vile miongoni mwa maswali ya zamani, muulizaji anasema kutokana na jawabu lako la uharamu wa wanandoa kutumia mdomo katika sehemu za siri wanapotaka kufanya tendo la ndoa. Anasema mume wake bado hajakubaliana na jibu hilo na anakazania kutaka kufanya hivyo na kumlazimisha kutumia mdomo yeye mwanamke kwa ajili ya kumstarehesha katika sehemu zake za siri. Anasema hajaona kwenye Qur'ani wala hadithi iliyokataza hayo, na kusema kwamba hakuna dalili yoyote iliyokataza hayo. Kwa hiyo anasema naomba jibu ambayo itakuwa ina dalili tosha ya kumfanya aamini. Jawabu ni kwamba sisi tulitoa uoni wa mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah, na kwa kweli yeye katika jawabu yake amesema kwamba jambo hili ni kinyume na maumbile yaliyokuwa sawa, lakini pamoja na hayo haikuja andiko lolote la kisheria kuhusiana na jambo hili, kwa maana hakuna andiko katika Qur'ani wala katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na suala hili. Kwa maana hiyo, ina maana ilitegemea zaidi jitihada za wenye ilmu. Kwa hivyo huo unaweza kuwa tofauti, lakini yeye mufti wetu mkuu amesema kwamba hapana shaka kwamba mdomo ni pahali ambapo inapasa patakaswe, kwa sababu kwa upande mmoja ni pahali pa kulia chakula na kunywa maji, na upande mwingine vile vile ni pahali ambapo panatumika kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anasema inapasa pasichafuliwe kwa uchafu wowote, na inajulikana kwamba kuingiza uume wa mume katika kinywa katika wakati huo una ikiwa hajatokezea yeye, yani kushusha maji basi inaweza kupelekea vile vile kutoka maji mengineyo yasiyokuwa yale ya kawaida, ambayo hapana shaka kwamba yote hayo ni najis. Na kwa ajili hiyo akasema sisi tunaona kwamba hili halifai, halijuzu. Lakini pamoja na hayo hakuna jambo ambalo linawajibika juu ya mtu ambaye amelifanya, kwa maana si kama ilivyokuwa kwa baadhi ya wenye elimu wanasema wakifanya hivyo na kwa tayari mfano mwanamke ameharamika na mfano hayo. Anasema la, hakuna dalili ya hayo. Kwa hivyo hakimwajibiki mtu isipokuwa kuliacha hili jambo. Na rai ya Al-Allama Al-Qanubi, Sheikh Said bin Mabruk Al-Qanubi hafidhahu Allah wa ra'ah, ni hivyo hivyo, akasema haifai kutumia mdomo, yani mume kuingiza uume wake katika kinywa cha mkewe. Vile vile waliokuwa wameruhusu baadhi katika baadhi ya madhehebu wamesema kwamba hili jambo yani la usalama zaidi ni kuliacha, kwa sababu wanasema lina kwenda kinyume na maadili yaliyokuwa juu, vile vile na tabia zilizokuwa njema, na vile vile linakwenda kinyume na maumbile yaliyokuwa sawa. Kwa hiyo wanasema bora kuliacha. Lakini ikiwa kama anavyosema mwenye swala mumewe anamlazimisha hivyo kwa kuwa pengine anafuata rai za wanachuoni wengine, basi tumeuliza wenye ilmu wamesema kwamba ikiwa ndio imefikia hadi kama hiyo, na kwa vile hili suala lina khilafu baina ya wenye ilmu, basi wanasema hukumu ya kisheria haizidi kuliko kuwa ni karaha, kwa maana ni makruh. Anasema hukumu ya kisheria maadamu hapana dalili, basi katika suala kama hili anasema haizidi kuliko kuwa ni makruh.
Kufanya hili jambo. Na kwa hiyo ikiwa ndo kalazimishwa na mumewe, wanasema ikiwa ataepuka najasa, kwa maana hatotumia kinywa mpaka akaingiza najisi katika kinywa chake, basi anasema itakuwa ni makruh, kwa maana haitofikia hata ule uharamu. Na kwa ajili hiyo wanasema akiwa atakuwa anaweza, yani hakuweza kumkinaisha mumewe na mumewe kamlazimisha, basi atapata kuwa na kosa juu yake, kwa vile hukumu ya kisheria haizidi kuwa ni makruhu. Lakini kama tulivyosema, kuliacha jambo hili ni bora zaidi na ni usalama zaidi, kwa vile linakwenda kinyume na maumbile yaliyokuwa sawa na linakwenda kinyume na maadili yaliyokuwa ya juu. Wallahu a'lam.